Kila dawa inayokuja mtutengenezee mfumo ambao tunaona dawa kutoka taifani, unaiona inaingia mkoani, unaiona inaingia hospitali ya wilaya, unaiona inaingia mpaka vituo vya afya vyote, na tuone ni item gani zimeingia. Na inawezekana kwa kuanzia tutengeneze tu kashiti kadogo, yani kina nini naitwaga ile sheet to Excel, si ndio?
Excel sheet, yeah.
Excel sheet tu ndogo ambayo inaainisha tu nani amepata nini, nani amepata nini, nani amepata nini, si ndio? Excel sheet tu ya kawaida kwenye mkoa, si ndio? Alafu sisi tuna share, tunajua mkoa fulani umepata hivi, mkoa fulani umepata hivi, mkoa fulani umepata hivi. Sisi tunapoandikiwa na wananchi complain ya dawa, tunaangalia, tuna compare na tuna reason na kinachoendelea. Itatupa picha nzuri ya mwisho wa siku kuja na way forward, si ndio? Na tuboreshe data. Data ziwe za kweli na feli kwenye kufanya maamuzi, na saa ingine tunakuja tunawaona hamjafanya maamuzi ya busara, kumbe mmejifelisha mahali, kumbe mmefikiri hivyo, kumbe sivyo. Ni kwa sababu mnashindwa kupata data halisi za magonjwa, za idadi ya wagonjwa, za namna watu wana dawa gani zinatumika, ili unapoamua kuagiza dawa uagize based on data ulizokusanya kwenye OPD yako, kwenye wagonjwa unaowalaza na vitu vingine. Tukiweza kuboresha data na translation yake vizuri ili zitusaidie kwenye kuagiza dawa na kila kitu na kufanya maamuzi yote, tutaweza kuagiza kwa busara na kuhakikisha rasilimali ambazo serikali inatuletea zinatumika kwa busara.